Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Mwalimu Leah Ulaya amewataka walimu nchini kuachana na vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kuanza katikati ya mwezi huu na kufikia tamati Mei 27. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma, Mwalimu Ulaya amesema CWT haitomvumilia mgombea atakayebainika kushiriki au kushinda kwa njia ya rushwa.
Nitoe wito sana kwa walimu wenzangu kwamba tuna nafasi sasa ya kuchukua fomu kwa nafasi zote ambazo zimetangazwa na kama ambavyo amezungumza katibu mkuu. Lakini yapo mambo ya msingi sana ambayo nataka niasisitize kama kiongozi mkuu wa taasisi. Ni lazima tufuate taratibu zote ambazo zinatuhusu kama wananchi wazalendo wa Tanzania. Swala la rushwa wakati wa chaguzi tunalipinga kwa nguvu zetu zote kama viongozi wakuu wa chama. Tunapokwenda kufanya chaguzi hizi tujiepushe na swala zima la rushwa. Rushwa ni adui wa haki kama ambavyo tunazungumza, kama ambavyo inafundishwa katika mashule yetu, lakini pia rushwa ni jambo ambalo limekatazwa hata katika misahafu, katika vitabu vitakatifu, katika Biblia, lakini katika jamii. Unapotumia rushwa, maana yake unakwenda kununua haki ya mtu binafsi, kwamba unamnunua yeye ili aweze kufanya kile ambacho unataka akifanye. Kwa kufanya hivyo, unashusha hata hadhi na heshima yako mwenyewe. Kwa kuwa utakaponunua watu ili wakuchague wewe, utakuwa na kitu cha kuwafanyia ili kuwarudishia kile ambacho wao walikupatia au wewe ambacho uliwapatia.
Pia Mwalimu Ulaya amewataka walimu nchini kuachana na makundi wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi ili kutengeneza taasisi ya walimu iliyo imara.
Na tunapokwenda kwenye chaguzi hizi, baada ya chaguzi, kwa kawaida tunapoenda katika chaguzi mahali popote pale katika siasa na mahali pengine pote, huwa kuna makundi ya watu wanakushabikia. Lakini tunapomaliza chaguzi, bahati nzuri umefanikiwa kuwa kiongozi, basi wale wote waliobaki, hata kama uligundua kwamba hawakukuchagua, basi hao ni watu ambao unapaswa kuwaongoza na wawe watu wako wote kwa kadri siku zinavyokwenda katika uongozi wako. Lakini bahati mbaya kura hazikutosha, basi isiwe wakati wa kufanya uhasama. Kura hazikutosha kama ulikuwa unachaguliwa katika nafasi ya mwenyekiti wa wilaya, wewe ndo ukawe mtu wa kwanza wa kumsaidia atakayekuwa amechaguliwa kama mwenyekiti wa wilaya, ili kila ambacho ulikuwa umekibeba wewe ukamwambukize yule, ili muweze mkafanya chama kisimame kwa utaratibu wake. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu wenzangu wote Tanzania kwamba tumepewa nafasi nzuri, kila mmoja achukue nafasi, achukue fomu kwa kujaza kugombea katika nafasi mbalimbali ambazo anaona anao uwezo wa kuzisimamia na kuzifanyia kazi.
Awali akitoa ratiba ya uchaguzi huo, katibu mkuu wa CWT Mwalimu Deus Seif amesema watakaoruhusiwa kugombea kwenye uchaguzi huo ni wale waliotimiza sifa kama anavyoziainisha.
Sifa za wagombea zimejieleza vizuri na tumefafanua kwamba awe mwanachama kamili wa CWT ambaye anatoa ada ya wanachama kwa kipindi cha mwaka mmoja mfululizo na kuendelea, na sio kwa mkupuo. Yaani mtu asije akasema mimi nilikuwa sio mwanachama, leo natoa hii mwaka mmoja nigombee. Haruhusiwi kwa miongozo, katiba na kanuni zetu. Lakini kingine lazima awe mwadilifu, kingine lazima awe raia wa Tanzania. Nyaraka za kuambatanisha ni jambo la msingi sana kupunguza malalamiko. Wanachama wetu, walimu wetu wawe waangalifu sana kwenye nyaraka anazoambatanisha baada ya kujaza zile fomu. Wagombea wote wanatakiwa kurejesha fomu za wagombea zikiambatana na nyaraka zifuatazo: A. Salary slip ya Januari, Februari na Machi kwa ngazi ya mkoa na taifa, na Oktoba, Novemba, Desemba kwa ngazi ya matawi na wilaya. Naomba nirudie tena. Salary slip za Januari, Februari na Machi kwa ngazi ya taifa, wale wanaogombea zile ngazi za taifa ambazo nimezitaja zile nafasi. Kwa ngazi zingine Oktoba, Novemba na Desemba kwa ngazi za matawi na wilaya. Kwa mkoa na taifa wana salary slip zao. Wilaya na tawi tumerudisha nyuma kwa sababu wao uchaguzi wao unawahi kuanza. Kingine ni kivuli cha kitambulisho cha wanachama. Tunaamini wanachama wetu na vitambulisho. Cha tatu, kwa wanaogombea nafasi za vijana waambatanishe na cheti cha kuzaliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kama mnakumbuka nyuma nimesema nafasi za vijana zina umri maalum.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.